Kama unafikiri nchi au sehemu unayokaa kuna shida sana, hakuna lami, mabasi ya uchukuzi hayapo, hakuna maduka kama vile supermarket, viongozi wapo lakini hawafanyi kazi, basi hujaona shida kwa macho. Hebu tafakari haya, kuweza kusomba mawe ya ujenzi, kuifunga nyuma ya pikipiki na kupanda milima na mabonde. Wanafunzi wa shule ya misingi na upili kuweza kuenda kwa umbali wa takriban zaidi ya kilomita 5 kwa ajili ya masomo. Ndiyo, njiani kuna misitu ya mahindi, jua kali, baridi ya asubuhi na jioni. Basi keti ni kupeleke moja kwa moja hadi kule nchini Uganda. Tuliondoka mwendo wa saa 11 jioni kutoka nchini Kenya, guu moja guu pili kuelekea kule nchini Uganda.
Okay, so we are now a few meters to the border. Niliwaambia hapo before, si ndio? Leo tumeamua kutumia panya route. Naona vile inakaa huko nyuma nyuma, inakaa kichaka kichaka. But it is what it is. So tunaleta this a journey, our journey to Uganda. Episode 1. Hatari sana. So follow us in all platforms at Kishazi TV. Mambo inakuwa sawa. Hapa ni no man's land. Tunakaribia mpaka as you can see, karibu kutoka hapa mpaka mahali tunaenda tumekaribia mto, si ndio? Tumekaribia river. Tunataka River Turkwel ama River Kaptega? Turkwel. Kwa sasa hivi inashikana na River Suam, inakuwa River Turkwel. Ile river ambayo inaenda mpaka Lake Turkana. Si ndio? Noma sana.
Baada ya kutembea kwa takriban dakika 20 tuliweza kufika katika River Kaptega ambayo ni boda ya Kenya na Uganda. Tunashangazwa na hali ya daraja. Unapopita unaogopa, unashika roho mkononi. Hatukuwa na budi ya kuweza kuvuka daraja, japo mpiga picha wetu aliogopa nusura aweza kuangusha kamera kwenye maji.
As you can see. So this is the border. This side is called Kenya. This side is called Uganda. Yeah, so that's it. So follow us in all platforms at Kishazi TV. Now, ladies and gentlemen, tumeweza kufika katika mpaka wa Kenya na Uganda. Jinsi inavyotazama, huu ni mto ambao unatoa mto Kaptega ambao unaunganika na mto Suam kuitwa mto Turkwel, yani River Turkwel. So as you can see, now this is the river. That is the river. As you can see, that's the current situation now. So this is Kishazi TV.
Tulikuwa na bahati sana kwa sababu ilikuwa ni wakati wa ukame na mvua haikuwa imenyesha. Na usilolijua mtazamaji ni kwamba wakati mvua inaponyesha maji hujaa hadi kupita ukingoni. Je, ewe mtazamaji, kama ni wewe ungevuka mto? Naam mtazamaji, ilitulazimu kuweza kuikwea milima na mabonde kutoka kwenye mto ambao ni mpaka wa Kenya na Uganda. Kwa umbali tunaitazama nchi ya Kenya, takriban mita 300 mahali ambapo tumesimama. Miti ya kijani kibichi, hewa safi, nchi ya kuvutia. Watu wanaisema kuwa ni capital city of Africa.
Naam, tumeweza kuwasili Uganda navyotazama. Hii ndio picha moja kwa moja kutoka nchini Uganda. Side hii ni Uganda, alafu kipenduka that side ni Kenya. Noma sana huko. Noma sana. So tazama.
Safari yetu ya kuikwea mlima inaendelea. Njiani tunakutana na bomba la maji ambalo linatoka katika mto Kaptega. Maji haya yanasukumwa na paneli za nishati kutoka nchini Uganda. Matumizi ya paneli huweza kurahisisha kazi ya kuweza kubeba maji kwa mikono.
Na mtazamaji, tumeweza kuwasili katika eneo liitwalo Kamtologon nchini Uganda. Sasa hivi tupo Uganda ndani, na hii ndio picha kamili ya Uganda. Umeona kule nyuma kwenye zile miti, huko ni Kenya.
Sasa hivi tupo Uganda, tunaelekea sehemu itwayo Kapnandi. Na hapa ni Steven Wanjala nakuletea makala haya moja kwa moja kutoka nchini Kenya na Kenya Uganda.
Safari yetu inaendelea, ni mwendo wa saa 12 jioni.
Now we are on the streets of Uganda. Sawa, tunatembea tembea kiasi kiasi hapa kwa streets of Uganda. Alafu mambo inakuwa sawa, si ndio? Yeah.
Njiani naona miti ambayo inanikumbusha somo la jamii katika shule ya msingi. Inasemekana sehemu hii unywaji wa pombe ni jambo la kawaida katika maisha ya binadamu. Kwa kweli, kuku mgeni hakosi kamba mguuni. Njiani tunaangaliwa kama watu ambao tumepotea. Nilishangaa kuona wanafunzi wakitembea takriban kilomita 5 kwenda nchini Kenya ili kuweza kuikata kiu ya masomo. Njiani barabara limejaa mawe, hakuna gari kupita, ila tu watu, pikipiki na baiskeli. Je, wanafunzi hawa ufaulu vipi kuweza kutembea takriban kilomita 5 ili kuweza kupata elimu? Kwa kweli elimu ni ufunguo wa maisha. Mbele ya macho yako daraja hili ni dogo sana, ila mbele ya macho ya wakazi ni tegemeo kubwa na mwokozi wa maisha. Ebu tafakari haya, huweza kusomba mawe ya ujenzi kwa kufunga nyuma ya pikipiki na kupanda milima na mabonde. Usijiulize ni kwa nini, bali taswira kamili ya barabara inaeleza hali jinsi ilivyo. Kama unafikiri nchi au sehemu unayokaa kuna shida sana, hebu linganisha hali ya kwako na hali ya hapa. Je, ni wapi kuna shida nyingi zaidi? Ilinibidi niweze kusimama na kuweza kumtazama bodaboda huyu akiwa amebeba mawe nyuma ya pikipiki yake. Yeye mwenyewe hajali la be wala la te, bora mzigo ufike. Inaelekea saa 1 saa za Afrika Mashariki. Giza linatukimbiza, muda wetu unayoyoma. Ziara nchini Uganda imekuwa ya kufana, ya kupendeza, ya kusoma na ya kujifunza mengi ambayo mwalimu hangekufunza darasani. Tunaelekea kwenye magari yetu ambayo yameegeshwa kando ya barabara. Kwa umbali tunautazama Mount Elgon, mlima ambao unakata Kenya na Uganda. Stephen Wanjala, Kishazi TV, Uganda.